Al Kheri Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Ustadhi Amiri Ibn Shaaban, napatikana Kongowe Vicheji kwenye eneo hili la madrasa. Madrasa yetu inaitwa Almadrasati Jaziratul Khairati, inapatikana maeneo ya Kongowe, kitongoji cha Vicheji. Imeanza mwaka 2000, takribani mpaka sasa ina miaka 5, lakini hali halisi kama mnavyoiona bado tuna mahitaji mengi ya kukamilisha madrasa hii ili watoto waweze kupata elimu. Tuna madrasa ya watoto ambayo wapo wanasoma hivi sasa. Tuna madrasa ya kina mama, ndio bado ina changamoto ya kifuniko juu, madirisha, hata floor chini hakuna wala vikalio. Kwa hiyo tunawaomba ndugu wadau, majemedali wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, muweze kutufikia katika kukamilisha azma hii ili kuupeleka mbele Uislamu wetu. Lakini pia tunahitaji bado kuongeza madrasa, kwani madrasa bado hazitoshi. Tuna mchanganyiko wa watoto zaidi ya 100. Kwenye watoto 100 yupo ambaye amemaliza msahafu, yupo juzu ya 15, yupo anayeanza alifu. Sasa ukiwatenganisha unapata nafasi mzuri mwalimu ya kufundisha. Yule wa alifu utakuwa unapata njia gani za kumfundisha, lakini ukiwachanganya kuna muda unakosa nafasi ya kuweza kuwafundisha watoto hawa kwa wasaa na wakaelewa kwa haraka. Hivyo basi tunahitaji pia kuongeza walau vyumba viwili hata kama vya futi 15 15 ili tuweze kupata mgawanyiko huo. Lakini pia darasa la kina mama nalo linahitaji kuwa na mgawanyiko, kwa sababu kuna wanayekuja wanaanza kabisa na elimu ya MEMKWA, nadhani mnaitambua. Watu wazima pindi unapoanza kumfundisha kunahitaji utulivu na umakini. Sasa ikiwa darasa moja wamechanganyika zaidi ya 30 na kuna mwingine tayari yeye amemaliza juzu 30, anamuona anayeanza kama anafanya vitu vya mchezo. Mbona anashindwa kusema neno fulani, kuitaja dhadi anashindwa. Lakini ukikaa naye kwa umakini ndani ya siku 5, 6, mwaka, wiki, anakuwa amebadilika na amefikia malengo. Sote tunahitaji kuijua dini yetu na kuipeleka mbele. Lakini pia tuna changamoto ya choo. Kwa sasa tunatumia choo, tumetuzungusha tu mabati, hatuna karo kubwa la choo. Tupo katika maombi ya kuomba tupate huduma hiyo, kwa sababu watoto wanahitaji sana huduma ya choo. Sana sana sana. Kwa sasa tunatumia choo chetu kile pale, lakini pia akizidiwa zaidi tunatumia choo vyoo vya majirani. Lakini pia tunahitaji umeme, kwa sababu sasa hivi tunafundisha usiku kutokana na shule zimetubana. Watoto wanachelewa sana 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 kufika darasani. Tunafundisha mpaka saa 3 za usiku. Hatuna umeme, tunatumia taa za tochi za simu na taa za kununua. Kila baada ya siku 3 taa ya kichina imekufa, unanunua nyingine. Hizo zote ni changamoto tunazipata katika eneo hili. Tuna eneo kubwa lina uwezo wa kupatikana madrasa hata zaidi ya 3 na sehemu nyingi za kucheza watoto na vitu vingine pia vinapatikana, kwa sababu kutakuwa labda mihadhara, makongamano, shughuli za madrasa zote zina uwezo wa kufanyika katika eneo hili. Karibuni sana ndugu wadau, mtuone, tusaidie ili nanyi mpate fadhila mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuandaa maandalizi mema kwa safari ambayo sote tunaiendea safari hiyo. Karibuni sana katika kutusaidia, lakini hamtusaidii sisi, mnajisaidia na nyinyi. Mwenyezi Mungu anasema kila atakachotoa hata kiwa kidogo sawa na mdudu chungu, kiwe cha kheri atakikuta, na hata ukitoa chenye sawa na mdudu chungu cha shari basi utakikuta. Kwa hiyo tujitahidi sana katika kutoa vilivyo vya kheri ili tuweze kuvikuta kwa wingi, na maandalizi yetu yawe mazuri katika kituo tunachoelekea, kituo cha tatu, yani ni kaburini. Basi inshallah matunda yake tuanze kuyatumia hapo. Kwa kusema hayo, namba zangu za simu Airtel ni 0787 18 42 27. Nitarudia 0787 18 42 27. Nambari ya Tigo 0653 64 79 20. 0653 64 79 20. Nambari ya Voda ni 0762 24 29 66.
0762 24 29 66. Nambari hizo zote zimesajiliwa kwa jina langu Amiri Shaabani Mchengia, ndilo litakalotoka kama utahitaji kutuma. Lakini pia kama utapiga, tutawasiliana, tutaelekezana jinsi ya kuonana na kuweza kulikamilisha jambo hili. Kwa hayo machache, hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Ukhti Sumaya, ni mwalimu wa madrasa wa kina mama. Madarasa yetu hii ina changamoto kama vile inavyoonekana. Kwanza juu kupo wazi. Tunasoma hali ya kuwa juu kupo wazi, jua likiwaka linatuakia, na mvua ikinyesha pia vile vile tunapata shida. Pia tuna changamoto hata chini, mikeka yetu tunayokalia kama mnavyoiona hivyo, tuna shida ya mikeka. Kwa hiyo inshallah tunaomba ushirikiano wetu, ushirikiano wenu ili tupate jambo hili la Allah Subhanahu wa Ta'ala lipate kusonga mbele inshallah.
Unaangalia Al Kheri Online TV.